Majina naitwa Elikana Joakim, kapteni ya Wakano. Napenda kuzungumzia mchezo wa leo. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, tumepambana, mwishowe lazima apatikane mshindi. Mshindi amepatikana kwa mkwaju wa penalty. Mistake tumefanya moja tukaadhibiwa, na sisi tulipata nafasi lakini tukaipata hiyo hiyo, lakini sasa hatutaana wenyewe, wenzetu wamepata, ndio hivyo. Napenda kuwazungumzia mashabiki waje kwa wingi, bado tuna nafasi tena ya kupambana na mechi labda zingine. Shaji, naomba tu waendelee kutusapoti. Napenda kumzungumzia Makamba aendelee kuibua vijana, bado vipaji vipo vijijini. Tunamwomba tuhamasishe, kuna vijana wanaweza kupata nafasi ya kwenda labda ligi kuu, kwenye daraja la kwanza, la pili, hivyo hivyo.
Kwa majina naitwa Mashiri Cosmas, kapteni wa timu ya Mwasenge. Kwanza napenda kumshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama. Pia niwapongeze wachezaji wenzangu kwa kujituma, hatimaye tumepata matokeo. Waandaji wa mashindano Lameck Makamba tunamshukuru kwa kutupa hii burudani. Kwa kweli tunamshukuru, vijana wameonyesha vipaji vyao. Tunaomba watu wengine wajitokeze kama yeye kwenye burudani kama hii. Watu tunapenda michezo, maana tunajitokeza namna hii.
Kwa majina naitwa Amos Paulo, kocha mkuu timu ya Amani ya Kano. Namshukuru Mungu kwa mechi hii, namshukuru mwitisha ligi hii. Matokeo ni haya yametokea. Plani yangu, kocha mwenzangu kaona madhaifu yangu kaitumia vizuri. Nashukuru tu kwa mechi nzima, wachezaji wangu wamemaliza mechi wazima. Nashukuru mwitisha ligi hii, naomba tu awamu nyingine nitajipanga vizuri. Asante kwa mashabiki wote, wamekuwa watulivu, nashukuru sana.
Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mashabiki wote ambao wamejitokeza kwenye mechi hii kwa ajili ya kusapoti mpira na kuona vipaji vya vijana jinsi wanavyojituma na kufanya kazi. Cha pili nitoe kongole kwa mwandaaji wa mashindano Mheshimiwa Makamba Lameck kwa kuandaa mashindano haya kwa ajili ya kukuza vipaji kwa vijana. Hilo ni jambo la heri ambalo sisi tunajivunia kwetu. Lakini pia nimecheza mechi ya leo na kuruhusu goli dakika za mwisho kwa sababu ya wachezaji lose concentration, na hii ilisababishwa na kuwatoa kwenye mudi baada ya ule mchezo wa nusu fainali kupoteza kwa bao moja, ambao mimi kama mechi ya leo naichukulia kama ni mechi ambayo nilikuwa kwenye maombolezo, kwa sababu nilikuwa na target kubwa sana ya kuwa bingwa wa kombe hili ambalo limeandaliwa, lakini bahati haikuwa kwangu, niliweza kupoteza mechi hiyo. Lakini nashukuru leo nimechukua nafasi ya tatu, sio mbaya, tunaenda kujipanga mashindano mengine yatakayoandaliwa. Lakini jambo jingine ninalopenda kumuomba Mheshimiwa Makamba Lameck kwa ajili ya kuandaa mashindano haya yawe ni mwendelezo, ili tuweze kukuza vipaji na kupata vijana ambao wanaweza wakacheza ligi kuu hata ligi nyingine kubwa duniani.
Kwa jina naitwa Emmanuel Enoch Kijida, ni msimamizi wa hii ligi ya Christmas Cup ambayo inadhaminiwa na Makamba Lameck Mussa. Kwa leo tulikuwa na mshindi wa tatu, kwa maana ya mechi ya mshindi wa tatu ambao alikutana Kano FC, walikuwa wakichuana na Mwasenge FC. Na mpaka dakika ya 90 walikuwa na draw ya goli 1-1. Lakini mchezo huu umeenda kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty, ambapo timu ya Mwasenge wameibuka kwa penalty 4 kwa penalty 2. Na kwa siku ya Alhamisi tutaendelea na mechi ya fainali. Kwa nini imekuwa siku ya Alhamisi badala ya Jumanne? Ni kutokana kwamba wenzetu wa timu ya BFC walipatwa na msiba ambao takriban wachezaji 6 wanahusika na ule msiba. Kwa hiyo tumeamua kuahirisha hiyo mechi kutoka siku ya Jumanne kuipeleka siku ya Alhamisi kwa vile mazishi yatafanyika siku ya Jumatano. Tutumie nafasi hii kuomba radhi kwa mashabiki wote kwa kubadilisha hii ratiba, ni kutokana na sababu zisizozuilika. Karibuni sana siku hiyo tutakuwa na michezo mbalimbali ikiwemo kufukuza kuku, kuvuta kamba pamoja na ngoma za jadi pamoja na wasanii wengine.
Mguu mmoja tu. Kalili mguu. Oiloka kalili mguu. Wala lango shako yo. Ale bangu shako. Alangwe shako yo. Ale bangu sha.